Kwanza kabisa tuwashukuru kwa namna ambavyo mmeweza kuunga mkono kampeni hii. Ni mshukuru na kumpongeza sana Irene Uwoya pamoja na wadau wenzako mbalimbali, lakini na ndugu yangu Steve Nyerere na wengine wote ambao mmeweza kuunga mkono Irene Uwoya katika kampeni hii muhimu sana ya Jembe ni Mama. Hatuwezi kuwasahau kina baba na wenyewe wana mchango wao, lakini wote tunajua maana ya jembe ni mama. Kipekee tuwapongeze sana sana. Niliposikia kampeni hii mnapoianza, binafsi nilifarijika sana nikitambua mchango ambao Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ameufanya katika sekta ya kilimo, lakini katika kuhakikisha kwamba sekta hii ya kilimo inakuwa na manufaa pia kwa wanawake. Tunafahamu kazi kubwa na nzuri ambayo Mheshimiwa Waziri wetu Hussein Bashe ameifanya, kiongozi mahiri kabisa katika sekta hii, na maono mbalimbali ambayo ameyafanya kutekeleza azma na dhamira aliyonayo Mheshimiwa Rais wetu katika kuinua na kukuza sekta yetu ya kilimo. Mimi nitajikita katika manufaa takriban matano tu, sababu mmenishtukiza. Ya kwanza, kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais ameifanya katika juhudi za kuinua sekta ya kilimo na haswa kuhakikisha kunakuwa na manufaa kwa wanawake. Ukiangalia swala zima la sera na mipango, umeona ni kwa namna gani Mheshimiwa Rais amehakikisha kunakuwa na sera zilizo bora na mipango iliyo bora kuhakikisha kwamba mwanamke pia anaweza kushiriki katika kazi kubwa ya kilimo, kuleta chakula, kuongeza uzalishaji, kuhakikisha kunakuwa na usalama wa chakula, lakini vile vile kuhakikisha kwamba na yeye anajiwezesha kiuchumi pamoja na shughuli zingine. Lakini unaona ni namna gani pia ameiboresha kupitia shughuli yenyewe ya kilimo. Wengi huko nyuma walikuwa wanadharau shughuli za kilimo, kwa inaonekana kana kwamba ni za watu fulani fulani tu hivi, hata hawaeleweki. Lakini utaona sasa hivi, na tumeona mfano mama wa Tabora hapa, namna ambavyo kilimo kimemletea manufaa katika familia yake, katika kuhakikisha watoto wake wanaendelea na kadhalika. Lakini eneo la pili, ukiangalia swala zima la fedha na mikopo, umeona ni kwa namna gani Mheshimiwa Rais kupitia serikali yake imeweka sera zilizo bora kuhakikisha kwamba sekta ya kilimo pia inaonekana inaweza kupata mikopo. Huko nyuma taasisi za kifedha na benki ilikuwa ni shida, unapoenda na andiko dhana lako la kibiashara kuomba kupata fedha za mikopo ilikuwa inakuwa ni shida. Wengi walikuwa wanatambua kwamba kilimo ni riski, inawezekana wakati mwingine ukavuna, inawezekana wakati mwingine ikatokea changamoto ya ukame ukapata hasara. Lakini nimeona namna ambavyo serikali imeacha mpaka bima ya kilimo. Kwa unaona ni kwa namna gani yote hayo imeweka mazingira wezeshi na ulinzi kuhakikisha kwamba kilimo kinaendelea kuwa na manufaa, lakini pia kwa wale ambao wanafanya shughuli hizo wakiwemo na wanawake kuweza kupata fedha za kufanyia shughuli zao za kilimo. Lakini ukija katika eneo la tatu ambao unaona kwa kiasi kikubwa Mheshimiwa Rais amejitanabaisha pamoja na Wizara ya Kilimo swala zima la umuhimu wa elimu na mafunzo. Imetolewa elimu kubwa sana vijijini, mmeona elimu ya ugani, mmeona vifaa vitendea kazi, pikipiki pamoja na vifaa vingine ambavyo maafisa kilimo wamepewa kule chini ili kuhakikisha kwamba wanaweza kuwafikia wakulima wetu wakiwemo wanawake na kuweza kuwahudumia kirahisi, kuwapa mbinu za kisasa za kilimo, kuwaelezea nini wafanye kuboresha uzalishaji, lakini vile vile swala zima la umuhimu wa kuongeza thamani katika mazao ya kilimo. Lakini la nne, masoko ya mazao. Unaweza ukafanya shughuli zote hizo kama huna uhakika wa soko la mazao uliyoyazalisha, nayo ni kazi bure. Unaona kwa namna gani sasa hivi fursa nyingi zimefunguka kupitia mamlaka zetu mbalimbali za mazao mchanganyiko, lakini pia balozi zetu za nje ya nchi ambazo zinawakilisha Tanzania. Kazi kubwa imefanyika na masoko yamefunguka mengi sana katika mazao mbalimbali, lakini ndani ya nchi, nje ya mipaka yetu na kwingineko. Kwa unaona ni kwa namna gani Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa katika upatikanaji pia wa masoko. Lakini la mwisho, swala zima la ushirikiano wa kimataifa.
Unaona ni kwa namna gani kupitia mvuto alionao na heshima alionayo kimataifa tumeweza kuwa na mashirikiano na taasisi nyingi za kimataifa ambazo pia zimekuwa tayari kubuni miradi mbalimbali kwa kushirikiana na Wizara ya Kilimo kuhakikisha kwamba kunakuwa na mafunzo, kunakuwa na masoko, vifaa na zana za kilimo na mingine mengi. Kwa hiyo mimi nipende kusema kwamba kwa hakika Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa katika sekta ya kilimo, na niwapongeze sana Irene Uwoya na wenzako kwa kuona umuhimu wa kuja na kampeni hii kwa wakati muafaka kabisa kuhakikisha kwamba tunawasupport wale wanawake ambao wamejikita katika sekta ya kilimo, wataonyesha ni kwa namna gani wamejiimarisha katika uchumi wao, lakini vile vile kuona namna gani wanakuza na kuweka maisha bora kwa jamii zetu. Hongereni sana na tuko tayari kama serikali kuendelea kuunga mkono sana.
Sasa nimuombe tu mheshimiwa hapa hapa, msogee hapa kabla mama yetu Angellah Kairuki hajaondoka. Unajua huwezi kumruhusu tuondoke, kuna picha za udambu udambu lazima tupige, au sio bwana? Simruhusu mtu aondoke hivi hivi. Mtaani kwa watajuaje kama tulikuwa na Angellah? Kwa hiyo tumuombe pale Irene Uwoya na Mheshimiwa Angellah, alafu atakuja mama zetu hapa nao tutaomba mpige picha pamoja pale, alafu tutaomba wasanii wa Irene, hapa wasanii wa Mama Ongea na Mwanao, alafu tutamruhusu mheshimiwa akaendelee na majukumu. Angalieni picha, msije mkapiga sandals. Pigeni picha jamani. Ah, jamaa sandals. Sawa. Baada hapo tunaomba na mama Teddy, haya. Leo ndio tumepata nasi nafasi. Haya, piga kama moja unapeana mkono na mama. Mkono ewa. Ndio baraka hizo. Ewa, ndio baraka hizo. Leo. Haya, tuwaombe wadau. Karibuni. Sasa msogee hivi kidogo ili mtoshe. Wasanii msogee hapa, sio tena tuanze kuitana huko. Narudia, wasanii msogee hapa.